Haleluya, mtu wa Mungu, na tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Napenda niongee haya mambo ambayo yanaweza yakawa msaada kwa sasa ama kwa baadaye, kwa vizazi vijavyo, ya kwamba marais aina ya Magufuli, tumeona ambaye anapita nyayo za Magufuli ama zaidi ya Magufuli, pia ni IBRAHIM TRAORE, rais wa Burkina Faso. Napenda niongee haya mambo ya kwamba ilhali bado akiwa hai, anatakiwa ni mtu ambaye awekewe ulinzi thabiti, ulinzi mkali, ulinzi ambao utafanya waweze ama utasababisha waweze kuishi ama kudumu miaka mingi wakileta ukombozi juu ya nchi zetu za Afrika. Huwa tunasema mabaya yanaletwa na mmoja, lakini pia hutengenezwa na mmoja. Mwanafalsafa mmoja wa Marekani alishawahi kusema, ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Kuna faida za kuongea, lakini pia kuna faida za kunyamaza. Kuna hasara za kuongea, lakini pia kuna hasara za kunyamaza. Huyu IBRAHIM TRAORE aweza akawa mkombozi wa Afrika. Ndio maana nasema awekewe ulinzi wa kutosha na aungwe mkono na marais wa Afrika. Marais wa Afrika waige mfano kutoka kwake. Najua kabisa ya kwamba ni ngumu sana watu wa namna kama hiyo kuungwa mkono na mabeberu. Daima siku zote hutazamwa kama maadui, lakini naamini ya kwamba ndio watu ambao waweza kuleta ukombozi katika nchi za Afrika. IBRAHIM TRAORE simtofautishi sana na John Pombe Magufuli kwa sababu ya harakati zake, kwa sababu ya mtazamo wake chanya, kwa mtazamo wake chanya, kwa sababu ya mambo mengi yanayowazia usiku na mchana, ni namna gani ataweza kuikomboa Afrika. Ndio maana nasema aweza kuikomboa Afrika hata kama hataungwa mkono na wa Afrika. Ulinzi wa kutosha ndio utafanya kwa namna moja ama nyingine aweze kuifikia hatima, aweze kuifikia lengo la kuikomboa Afrika ikaweza kutoka mikononi kwa mabeberu. Afrika inahitaji watu wa namna kama ya IBRAHIM TRAORE. Nchi zetu zinahitaji marais wa viongozi wa namna kama ile, watu wa namna kama ile, wa sura kama ile, wa picha kama ile, ambao usiku na mchana wanawaza kuleta ukombozi katika nchi zao na nchi za Afrika kwa ujumla. Naamini kabisa mambo haya yakizingatiwa, Ikizingatiwa kinagaubaga, aweza kuleta ukombozi katika nchi za Afrika. Wakati fulani kuleta ukombozi si mpaka ufanikishe kuleta katika nchi zote. Wakati fulani unaweza ukaleta ukombozi kwenye nchi yako sana, na nchi zilizo jirani zikaiga mfano kutoka kwako, zikaiga mfano kama ilivyokuwapo kwa John Pombe Magufuli. Nchi nyingi zilikuwa zikiiga mfano kutoka kwa John Pombe Magufuli. Nchi nyingi zilikuwa zikimtazamia John Pombe Magufuli kama ni moja mtu ambaye ataleta ukombozi katika nchi za Afrika, na ndivyo Ibrahim Traore anavyotazamwa kwa picha hiyo. Nchi nyingi zinamtazama, zinamcheck, zinampa time kwamba huyu jamaa ni kama aweza fanikisha lengo lake, aweza fanikisha dhumuni lake, aweza fanikisha ndoto yake ya kuleta ukombozi katika nchi za Afrika. Afrika inahitaji viongozi wa sura wa namna kama ile ya Ibrahim Traore. Nchi zetu zinahitaji viongozi wa namna kama ile ya Ibrahim Traore. Hata zisipoanzia kwake, zikaanzia tu kwa kuchukua picha kama aliyokuwa nayo Magufuli kuleta ukombozi, yani kuruka sarakasi za hapa na pale, sarakasi za hapa na pale, lakini mtazamo, sura, picha ni kuleta ukombozi katika nchi za Afrika yetu. Nina mtazamo huo, nina picha hiyo. Namuona huyu jamaa, huyu Ibrahim Traore ni kama mmoja wa watu ambao wataleta ukombozi mkubwa katika nchi za Afrika. Namuona hivyo, namuona hivyo, namuona hivyo kwa sura hiyo, namuona kwa picha hiyo, naona hivyo, yaweza kuwa ikawa ni unabii. Namuona hivyo, aweza akawa mtu ambaye ataleta ukombozi. Ndio maana nasema kwamba anahitaji apewe ulinzi wa kutosha, apewe company ya kutosha ili aweze kufanikisha dhumuni lake na lengo lake na nia yake. Kwa sababu nia yake jamaa ni njema sana. Jamaa nia yake ni njema sana, yani hata asiposema nina nia njema, bado unaona tu kabisa huyu jamaa nia yake, lengo lake, dhumuni lake, picha yake ni njema.